Once again, this is BM Online TV, John First kwenye MYC. Unaweza ukanifollow Instagram, natumia johnfirst004_tz. E bana, this is Geita. Hapa niko Geita, sehemu moja unapaita Lit Lounge, ni kiwanja kipya, kiwanja cha kibabe. Vitu like hizi vinapatikana hapa ndani, na kwa bahati nzuri nimekutana na mwanadada ambaye katokea Rock City pia. Nimekutana naye hapa ndani na ana harakati zake nyingi. Anaitwa Zarina, wengi wanamjua anafanya nini, lakini wale ambao msojua atasema mwenyewe na ni kwa nini yuko Geita leo. Mambo
Fresh, mambo?
Fresh mzima?
Mzima kabisa.
Zarina, imekuwaje leo Geita?
Hakika. Ah, Geita leo nimekuja kufanya karaoke.
Okay.
Yeah. So kazi zangu kubwa mimi nafanyaga karaoke. Actually naweza nikasema Rock City, Geita, Kahama, Shinyanga. Napatikana like wewe tu kunitafuta, kuniambia kwamba na event yangu hivi, mimi nina host harusi, kitchen parties, party kama hivi, karaoke, hivyo.
Sawa, issue nzuri sana lakini Zarina, una kipi cha kuzungumza kuhusu hili eneo labda la Lit Lounge?
Wow. Kwanza niseme hii ndo mara yangu ya kwanza kufika hapa na hili eneo limeniamaze sana kwa sababu hata wewe unaweza ukasema uzuri wake, si ndio?
Kweli.
Creation like walivyoidesign sehemu iko tofauti, hata Mwanza sidhani kama sehemu kama ipo.
Yeah.
Very unique and very beautiful. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kuwa hapa.
Sawa, lakini surprise ni kwamba kuna watu ambao unawaona hapa ambao kama ndo ma CEO lakini ni mabinti fulani wadogo wadogo. Kuna kitu gani wamekuinspire?
Okay, wameni-inspire kuwa motivated zaidi, yani nizidi na mimi kupambana. One day na mimi nitakuwa kama wao. Very good thing actually, nina furaha sana kuona wasichana kama mimi wanamiliki a place like this.
Sawa, vitu vingi vizuri vinapatikana hapa hapa Lit Lounge. Zarina, we ni miongoni mwa host ambao umezunguka sehemu tofauti tofauti, klabu nzuri nzuri, yani maeneo tofauti tofauti. Unawezaje kutofautisha sehemu zingine ambazo umewahi kupita na Lit Lounge?
Okay. Naweza nikasema kwanza hapa services ni nzuri sana. Unajua kuna sehemu nyingine, sehemu inaweza ikawa nzuri lakini poor services, lakini hapa it's quite different. Hapa service ni nzuri, watu waliopo hapa like wako inspired, unaweza ukasocialize na watu. It's hata CEO mwenyewe hapa very socializable na watu. Kwa hiyo mimi nimepapenda kiukweli sana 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 sana.
Yeah. Sawa, tukichanganya na hizo mambo kwamba wewe ushaenda sehemu nyingi tofauti tofauti kama hizi kubwa, bado labda una nini cha kuwashauri, labda cha kuongeza au cha kupunguza ili Lit Lounge endelee kuwa ya moto?
Okay, cha kuwashauri mimi naona kwanza kila kitu kiko perfect hapa. Kwanza nina msalute sana CEO hii sehemu, anajitahidi sana. Unajua yani ukianza biashara kama hivi alafu una progress kubwa kama hii ni kitu kizuri.
Kweli.
Kwa hiyo cha muhimu tu ni kuongeza burudani. Hicho ndo kikubwa.
Oh yeah.
Burudani ziwepo, watu watakuwa wengi more than and more than. Kwa hiyo ndo hivyo. Hicho tu.
Okay. Sawa, kupitia kamera zetu za BM Online TV, hebu wakaribisha Watanzania wote ndani ya Lit Lounge.
Okay, Tanzania, Mwanza, Rock City out there. Tunawakaribisha sana Lit Lounge. Lit is the place to be lit. Yani unatakiwa uwake ukiwa hapa. So sisi tunakuconsider kwamba tutakuja kukupa burudani, utaenjoy, utafurahi. Huduma za hapa ni lit kama jina lenyewe. So karibuni sana. Inapatikana actually tuko Geita hapa. So ni eneo fulani linaitwa karibu na Safety Park. Ukifika Geita tu ulizia Lit Lounge anywhere, taxis, bajaji, pikipiki, wewe tu ukija hapa hautajutia, trust me.
Sawa, Zarina, so kwa ukubwa huo, huu mchongo ulipewa na nani? Huu mchongo wa kuja hapa? Manake hii place ni mpya, lakini masio wenyewe kama unavyoona kama sio wabongo fulani, watu fulani wa mbele. Wewe huu mchongo umeupata wapi?
Okay, kwanza huyo CEO mwenyewe hapa mimi ni best friend wangu, huyo ni moja ya ni best friend wangu, rafiki yangu sana wa karibu.
Wow.
So most of the time alikuwa akiniambia uje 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 uje, lakini mimi nilikuwa na mambo mengi, unajua macorona and stuff like that, alafu Ramadhan, mi pia mtoto wa Kiislam, kwa hiyo I was kind of busy. Kwa hiyo this time nina bosi wangu mmoja, I really salute him, Barry Nyororo, wherever you are, you are the best. Okay, so Barry Nyororo aliniambia like you should come. Okay, so sisi tumekuja Kuintroduce karaoke for the first time hapa Lit Lounge. Kwa hiyo huu mchongo nimeupata kutoka kwa best friend wangu mwenyewe pamoja na boss wangu Bari Nyororo.
Okay.
Salute to the two of you, nawapenda sana.
Sawa. Hem, tuahidi kuhusu karaoke itakuwaje hapa ndani?
Mimi kama mimi nawaahidi karaoke itakuwa lit. Tuendelee kuipa muda. In 2 weeks, next week itakuwa tofauti sana.
Wow.
Karibuni pia nawakaribisha sana kwa sababu mimi I'm the queen of karaoke in Rock City, so karibuni sana.
Queen of Karaoke Zarina anafanya kazi zake sehemu tofauti tofauti. Nimeshangaa leo kumkuta hapa. Kiukweli nimekuja nilikuwa sijui. Yaani nimekuta hapa kweli amenisurprise. Hongera sana mama.
Asante sana.
Hongera tena.
Asante.
Hivi kuna sehemu corona ilifelisha mipango yako?
Kiasi, siwezi kusema sana, lakini kwa vile COVID-19 ilikuwa real na kama rais wetu anavyosema tulitakiwa tuwe lockdown tujikinge, na sasa hivi ametoa tamko lake. Kwa hiyo mi sioni kama nilifelishwa sana, kawaida tu, mambo madogo, unaelewa kabisa, kazi inatakiwa ipigwe.
Kwa hiyo tupige kazi. Asante kwa time yako.
Asante sana, thank you.
Umependeza sana. Mama. Anaitwa Zarina, ni mmoja kati ya mahosti poa kabisa, best host. Karaoke zake huwa ziko poa sana, kitchen party, yani vitu vingi sana anafanya. Ni mtu fulani poa sana. Mimi nampenda kwa sababu ni mcheshi, ni mchangamfu na anafanya kazi yake poa kabisa. Hii ni Lit Lounge, iko Geita, pembeni kidogo na kituo cha polisi. Ukifika sehemu moja, kuna hoteli moja inaitwa Safet, nadhani kama hivyo ipo hapa hiyo Lit Lounge, kali sana, maeneo ni mazuri, eneo ni kubwa, kuna vitu tofauti tofauti, wanaonesha mpira, kuna lounge kali na vitu kama hivyo, mziki mzuri, ma DJs wazuri, counter nzuri, huduma safi kabisa. Mimi niwaalike tu, karibuni sana Lit Lounge. Vitu kama hivi vinapatikana hapa hapa tu. Hii ni Geita na so Arusha, so Dar es Salaam, so Moshi, so wapi, ni Geita. Kwa hiyo karibuni sana ndani ya Geita, wakazi wa Mwanza, Kahama, wapi, maeneo yote jirani, karibuni sana Lit Lounge, the best place. Okay, bado tuko hapa Lit Lounge ndani ya Geita ambapo unafanyika uzinduzi wa Karaoke Night Party. Na hapa niko na miongoni mwa ma CEO watu fulani ambao wamesababisha tumepata eneo safi kabisa, eneo tulivu, eneo la kipekee. Mimi naweza nikasema kuna 90% Geita hakuna eneo kama hili. Hauamini? Karibu sana Lit Lounge, utaenjoy. Mambo mzima?
Poa, hata wewe? Mzima kabisa.
Mbona unatabasamu, unacheka, unaenjoy?
Sasa nitaachaje kuenjoy na wakati tuna enjoy kila mtu yani.
Wow.
Yep.
Okay, wanakuita nani?
Naitwa Zahra.
Zahara.
Yeah.
Zahara ni nani hapa Lit Lounge?
Mimi ni one of the CEOs, mi na mdogo wangu. Yeah.
Sawa, one of the CEO, wewe na mdogo wako ndo mnaomiliki eneo kubwa kiasi hiki. Tuanzie kwanza hapo. Nani yuko nyuma hapa? Nyuma yenu wenyewe anayesupport huu mchongo ni nani?
Amna, ni sisi wenyewe.
Usiniambie.
Nguvu zetu. Nguvu zetu, jitihada na vile tumefocus. Yep.
Sawa, idea ya Lit Lounge ilitoka wapi? Idea ilikuwa ni nini?
Idea ilitoka kwa mdogo wangu. Kwanzia alipokuwa anasoma nje huko, aliporudi akawa hapendi kuajiriwa. Like, kwa hiyo akaanza, yeye ndo alianzisha hiyo idea na nini, na kila kitu mnachokiona hapa yani ni idea zake almost zote zote ni yeye
Okay, asante Zarina. Zari. Okay.
Zimetoka Marekani hizi.
kabisa kabisa.
Asante sana, makofi kwake.
Sawa, changamoto ambazo mmekutana nazo.
Sio Marekani, zimetoka kichwani kwake.
Tunaendelea na karaoke session. Kama ndo unafika sasa hivi, what is popping down here?
Ukweli, idea zimetoka kichwani kwake na sio Marekani.
We are having a karaoke session here at Lit Lounge.
Sawa, changamoto ambazo mmekutana nazo katika kulishape hili eneo mpaka limekaa eneo fulani amazing, zilikuwa ni nini?
Please tell your friend to tell their friends kwamba it's going down Au sio?
Changamoto ni vile tu watu wakiona place kama hivi hatupati most of them wanakuwa wanaweza wasije wengi kwa sababu wanahisi kwa kuwa sehemu hii imekaa hivi, it's nice place, very nice.
Tunaendelea.
Kwa hiyo wakiona eneo limekaa hivi wanahisi labda this place is too high na nini hivyo, wanaogopa kuja na nini, lakini it's affordable by the way. Hata vinywaji it's affordable, chakula it's affordable, kila kitu. Kwa hiyo hivyo vitu vinafanyaje, vina hivyo, hizo changamoto ni ndogo ndogo tu za kwamba ile watu wakiona eneo liko hivi, akiangalia kuanzia nje mpaka huku ndani, wanakuwa wana wasiwasi labda bei nini nini hivyo.
Upendo Bwana ni mrembo na kujuza nashukuru kuza Bwana chema pete na kumbuka
Kwa hiyo Most of the people wanakuwa wanaogopa kuja, lakini otherwise changamoto nyingine ni za hapa na pale tu za ili hii nani iliyokuja sasa hivi, ugonjwa ule, hizo virus, lakini sasa hivi at least imepungua. Na changamoto nyingine ni nini? Ni hivyo tu kwamba of course tuko nyuma nyuma kidogo ya mji.
Yeah.
Yes, hiyo ni changamoto nyingine. Watu wengi wanakuwa wako katikati pale, na pale katikati ndo kuna masehemu sehemu mengi, lakini huku nyuma wanaona kama ni mbali mbali kidogo, which sasa hivi tunawafanya waje kwa kila njia.
Kweli. Kweli nakubali. Nakubali. Sawa, labda kupitia kamera zetu za BM Online TV unaweza ukawaambia Watanzania huduma zinazopatikana hapa Lit Lounge.
Of course, kwanza tuna chakula kizuri sana, tuna wapishi wazuri, wanachoma nyama nzuri ya mbuzi, kuku na vyakula vya kupika vipo vya kutosha. Ijumaa tuna biriani, every Friday tuna biriani
Wow. Biriani ya nini hiyo?
ya kuku au ya nyama ya ng'ombe zipo.
Wow.
Alafu tuna cocktail like you see, tuna cocktail, tunatengeneza cocktail nyingi sana na tuna special zetu kama moja ambayo wateja wetu wanapenda sana inaitwa jagi la jeje.
Sawa. Inaitwaje? Jagi?
La jeje.
Hiyo inakuwa na nini na nini hiyo?
Ah, hiyo ni secret, hiyo ni siri kwa sababu ni
Na gharama zake?
inategemea kuna vitu tukiweka tunaishia 20,000, tunaanzia 20,000 jagi, lakini kuna vitu tukiongeza pia tunafanya 25,000, 30. Lakini pia tuna fresh juice, yani fresh juice yetu ukija tuna yani unakuja unanipa order, then naenda na make sasa hivi hivi naenda kumenya tunda na kutengenezea hapo hapo na kuletea kitu fresh fresh fresh.
Bwana wewe.
Yes, na bar, as you can see, bar yetu iko lit, yani iko lit like lit, yani kama ilivyo lit na bar iko lit.
Hatari. Mambo ni mazuri. Nakubali. Sawa.
Tuna kila kinywaji, hamna kitu ambacho hakipatikani, kila kitu.
Sawa.
Kwa hiyo tuna cocktail, tuna fresh juice, tuna hadi sambusa tunauza sambusa, yani watu wanatupa order za sambusa, alafu tunafanya delivery za sambusa, tunafanya delivery za juice places, kitu yote maofisini, nyumbani, ukitaka tukuletea nyumbani kwako tunakuletea everything.
Sawa.
Juice, sambusa, sijui nini, chakula, kila kitu.
Sawa.
Yep.
Labda tuna lounge hapa kwa ajili ya wateja wetu ambao hawapendi kukaa kwenye public.
Ipo.
Okay, makofi sana.
Zipo lounge mbili. Kuna lounge moja ambaye ni kubwa kidogo, wanakaa watu wengi wengi kidogo, lakini pia tuna nyingine ambao hawakai watu wengi.
Tunaendelea.
VIP.
Yeah. Ambayo tumeshaitengeneza kila kitu, ila tumebakia kuweka tu vitu vichache, viti vichache, which tuna this week tunafanya hiyo kazi.
Sawa.
Alafu hiyo lounge inakuwa ni Heineken lounge ambao uko ndani watu watakuwa wanakaa kule, tunauza Heineken na Desperado only.
Okay.
So it's gonna be kama ni Heineken house tunaitengeneza pale.
Sawa.
Kwa hiyo tutakuwa tuna vinywaji tu vya Heineken, Desperado.
Sawa. Unajua duniani asilimia kubwa ya watu ni washabiki sana wa mpira. Kuna labda kuna mechi huwa zinaonyeshwa live hapa, mpira labda wa miguu.
Yes. Tuna ving'amuzi viwili, DStv, Azam.
Sawa.
Tuna TV zipo na tutakuwa na tuna nanili pia, tuna nini, projector pia. Kwa hiyo mechi zote zinaonyeshwa, iwe mchana, iwe asubuhi, iwe usiku, mechi zinaonyeshwa zote live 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 na zinaonyeshwa pande zote.
Sawa sawa.
Kama kuna mechi inaonyeshwa Azam ambayo inaonyeshwa DStv, you can see. Wanaotaka kuangalia DStv pia, kama kuna mechi wanaangalia hivyo.
Sawa.
Tuna vyote, everything is in order at least.
Hongera sana, hongera sana, hongereni sana. Lit eneo kubwa, mambo yaliyopo ni mazuri sana. Labda uwe na kitu cha kueleza Watanzania kuhusu Lit.
Lit ni sehemu nzuri sana ya kila mtu kuja, yaani kuanzia wale wa Geita hapa pa, alafu kuna wengine wanaotoka nje ya Geita, watu of course sisi tunapata marafiki kila weekend wanatoka Mwanza.
Kama mimi hivi.
Yeah, kama wewe, yani imagine kama wewe na rafiki zetu wengine kina Baraka wa nini wa yes wa Chicken Run wamekuja wana support kila weekend, wanaleta watu wanakuja.
Bari Nyororo wa Chicken Land.
So sio Mwanza tu, kuna wengine wanatoka Kahama, Katoro, si wapi, wote wanakuja kwetu. So Lit ni sehemu nzuri sana kuwepo Geita. Hamna fujo, hamna kero kero, hamna vurugu. Vyakula vipo, vinywaji vipo, kila kitu unataka. Yaani ukiniambia saa hizi mfano, kaja hapo ananiambia, "Hey, nataka kunywa juisi ya chungwa." Sasa hivi naenda kutengeneza juisi ya chungwa one minute. Alafu sisi hatuna ile wahudumu na wenye baa. No, si hatuna hiyo.
Wote mko kazini.
Sisi wote tuko kazini, na ndio maana unaniona mpaka umepata interview hii, umeona nilikuwa busy too much, umeisotea vibaya mno.
Safi. Nimekubali. Nimeisotea.
Kwa hiyo hamna wahudumu, hamna wenye baa, yaani sisi wote tuko kazini, wote tunafanya kazi. Tunataka wateja wetu wafeel wako nyumbani, wajione wako sehemu nzuri na wafurahie na waje kila siku, na ndio hicho, yani mimi that's my best part, kwamba najua jinsi ya kumfanya mtu afurahie kuwepo Lit na kila siku waje Lit, kwa sababu ni sehemu nzuri, tuna enjoy.
Sawa. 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 Kuna swala moja la muhimu na la mwisho uambie Watanzania. Moja ni kuhusu parking ambayo mnayo nyie hapa, kama ipo haipo waambie Watanzania, lakini pia vipi kuhusu usalama wa mali na watu pia wanaokuja kuenjoy hapa Lit.
Parking tunayo kubwa tu, iko pale nje kubwa sana. Tuna parking hapa, tuna parking kwa nyuma hapa pia, alafu tuna walinzi. Walinzi wetu sio tumewachukua chukua tu sehemu, ila walinzi wetu ni wa kampuni ambao tumewachukua kwenye kampuni, wanakuja hapa wanatulindia usalama wa vitu na mali za mtu na mtu mwenyewe uko full time, yaani hakuna tatizo la usalama hata kidogo, kwa sababu walinzi wetu wanajijua. Sisi tulipowachukua wanajua kule makampuni yao, wanajua jinsi ambavyo wamefanyiwa kule kwenye kampuni wao.
Sawa.
Kwa hiyo tumewachukua kwenye kampuni, hatujawachukua tu from hapa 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 tukawachukua, tumewachukua walinzi wetu kutoka kwenye kampuni. Inamaanisha tuna uhakika ulinzi wa gari la mtu, mali ya mtu pamoja na mtu mwenyewe vipo sawa. Na hapa kwetu hakujawahi tokea hata ugomvi wa mtu kubishana, kwa sababu kila mtu anamuelewa mwenzake. Yaani ukimuona mwenzio unamuelewa. Kwa hiyo inakuwa hivyo, hamnaga ugomvi, hamnaga tatizo, hamna kero yoyote ukija Lit.
Sawa.
Yani Lit is lit. It's really lit.
Basi mimi niseme hongereni sana kwa sababu ni issue kubwa sana mmeifanya na mmethubutu, alafu ukiangalia umri wenu bado ni mdogo, mmefanya issue kubwa sana ambayo nadhani watu wengi sana wanatamani kufanya hicho kitu hasa kwa Tanzania yetu.
Kimya kimya. Kimya kimya. Kimya kimya.
Mimi nikuombe tu utumie kamera ya BM Online TV kuwakaribisha Watanzania ndani ya Lit Lounge.
We, kimya kimya. Kila kitu kimya kimya.
Hey,
Lit Lounge kimya kimya.
please.
Kimya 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 kimya.
Karibuni sana Lit. Lit is it's lit like its name. Yani ni lit kama jina lake, yani it's really lit.
DJ Maspo on the wheels.
Ukija hapa you enjoy. Hakuna mtu atakukera, hakuna mtu atakuletea shughuli yoyote ile, kuanzia sisi mpaka wahudumu wetu mpaka kila mtu.
Okay, so tunaendelea sasa hivi. Wimbo inaofuata ni Loliwe. Anafanya G.
Haitakuwa hivyo hata kidogo.
Loliwe once again.
Basi.
Sawa, lakini Lit ni sehemu fulani ambayo iko nje kidogo ya mji. Labda wakati tunawaelekeza watu labda wakifika Geita mjini pale wanatakiwa waje sehemu yani opposite na sehemu gani labda ili kufika kirahisi.
Okay. Ukija Geita, ukifika Geita mjini, kuna ukimwambia, yani ukichukua usafiri wa aina yoyote ile, unamwambia tu nataka nije nani, nataka niende Lit. Kama sio Lit, kama hajajua Lit, mwambie naenda Safety Park. Ukifika Safety Park, hii hapa ni Lit.
Oh yeah.
Yeah, yani Safety Park ni hii hapa, Lit hii hapa. So
Sawa. Hongera sana. Swali moja la mwisho. Hivi umeolewa?
sijaolewa.
Eh?
Sijaolewa.
Wazee?
Lakini na watoto.
Eh? Kuwa na watoto na kuolewa ni vitu viwili tofauti. Hujaolewa.
Wewe, achana mimi.
Mimi nadhani wanaume wengi mnahitaji kupata wanawake wenye akili zao, wanawake ambao wanajitambua, wanawake ambao wanajua kuwekeza. Hajaolewa bado. Ni CEO wa eneo kubwa sana. Ukifika Lit utaona ukubwa wa Lit, afu ukiangalia na umri wake na mambo anayoyafanya utaona tofauti. Changamkieni fursa. Mimi niko full package, ndio maana siwezi kuchangamkia fursa. Asante sana kwa time yako. Bwana ni CEO wa Lit Lounge, nilikuwa napiga naye story, alikuwa anaizungumzia eneo lake, ni eneo kubwa, ni eneo zuri, liko Geita. Ukiwa Geita mjini, njoo tu mbele sehemu moja wanapaita Safet Park, ni hoteli, kwa hiyo opposite na hapo tu, na kama so mwenyeji pia wapo, ukifika kituo cha polisi hatua kama 5 utakuwa umefika Lit. Ni eneo zuri, eneo safi kabisa. Mpaka mimi nimefungasha virago vyangu kutoka Mwanza kuja hapa, ina maana nimeaminishwa na ni sehemu nzuri. Karibuni sana Lit Lounge. This is BM Online TV. Asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa unaendelea kutufuatilia na wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia BM Online TV. Kama bado hujasubscribe account yetu, fanya kusubscribe, bonyeza like, comment, share, fanya kila kitu, notification pia usisahau, ili uwe wa kwanza kuendelea kupata habari za moto moto za watu wazuri kama hawa. Right now we out.
Wewe usinichoshe.